Tumeanza kazi hii ya kusema kuambia watu wamtambue Mwenyezi Mungu mmoja katika viwanja vya wazi, na kule tumeweka viti, mtaweza kupewa fursa ya kwenda kuuliza maswali namna mnavyotaka, ili mradi tu maswali yasitoke nje ya dini, yasije yakaja maswali ya kisiasa. Hapa hatutangazi siasa, hapa tunamtangaza Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa vitabu vilivyopo hapa. Kwa hiyo baada ya kusema haya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, ndugu zanguni Waislamu na wale ambao sio Waislamu, mada zimetolewa kwa ustadi wa hali ya juu, kwa utulivu wa hali ya juu. Mwalimu wa kwanza amepeleka mada, mwalimu wa pili Sheikh Mbogo kapeleka mada, ndugu yetu Ibrahim alipeleka mada. Lengo ni kufundisha watu wamjue Mungu. Kama alivyosema Alhabibi Mbogo, jamii ikimjua Mungu haitoweza kuleta madhara na uharibifu katika dunia. Jamii ikimjua Mungu, hata polisi hawatopata kazi ya kuzunguka na magari kutafuta wahalifu au kufanya kazi ya upelelezi nani kafanya uhalifu. Uhalifu wote unatokana na jamii haitaki kumjua Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mnaona walimu wamesimama juani wakapeleka mada ili jamii imjue Mwenyezi Mungu, ikubali Mungu anavyotaka, ifanye alivyoamrisha Mungu, ili kupunguza mfumuko wa uhalifu, mfumuko wa maasi na mfumuko wa madhambi. Sasa basi, kawaida ya Waislamu huwa hawapendi kudanganya watu, na Uislamu sio dini ya propaganda, sio dini ya ujanja ujanja, sio dini ya usanii, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana walimu wote, kila mwalimu aliyepanda ananukuu aya ya Qur'an, ananukuu aya ya Biblia kuonesha kwamba hawazungumzi maneno ya kutengeneza kutoka vichwani mwao, na huu ndio Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kabla tujaendelea na maswali, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufanya sisi kuwa Waislamu na kutujalia kutupa afya njema. Wako wenzetu wengine saizi wako mochwali, wengine wako Muhimbili miguu juu, wengine wako katika hali ya sakarati mauti, na wengine wanapata maajali mbalimbali. Mwenyezi Mungu katujalia mimi na wewe tukaacha majumba yetu mazuri, tukaacha kupumzika kwetu majumbani, tukafunga maofisi, tukaja juani kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kutupa imani na tauhidi na uwezo wa kujua kwamba yupo anayestahili kutangazwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, bila kuwa na husda na wivu na maneno ya kupepesa maneno, mimi binafsi tumshukuru mkuu wa wilaya ya Temeke, mkuu wa wilaya ya Temeke aliyetupatia kibali cha kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumshukuru OCD kituo cha Maturubai kwa kuweza kupokea ombi letu na kupeleka kibali cha kuomba ulinzi, kwa sababu ni mkutano wa nje, kila mmoja anapopita hapa na yake. Tukawa tumepewa ulinzi huo ili maneno ya Mungu yazungumzwe. Tuwashukuru sana, na hii ndivyo inavyotakiwa. Kama tulivyoona juzi wenzetu wasiokuwa sisi walikuwa bondeni hapo wakitangaza imani yao, kwa sababu nchi yetu haina dini, wenye dini ni sisi. Kwa nafasi tunayopewa Waislamu ni nafasi ya kutangaza dini. Dini hata serikali inajua kwamba dini ikitangazwa, watu wakijua dini wakamjua Mungu kisawa sawa, basi na imani jamii hiyo itakuwa imeepukana na mambo mengi sana ya uhalifu katika dunia. Kwa hiyo kabla tujaendelea mbali, sasa tunakaribisha maswali. Walimu wamepeleka mada, tunakaribisha sasa maswali kwa Waislamu, kwa hata asiyekuwa Muislamu. Maswali yanaruhusiwa mezani kule kule kwa ndugu yetu ni meza ya maswali. Tumeambiwa wameshafika baadhi ya watu wanahitaji kuuliza maswali, ndio maana mwalimu amefupisha mada.
Kama sikosei. Kafupisha mada mwalimu kwa makusudi, sio kwamba ameishiwa maneno. Maneno yanayo chungu mzima. Kitabu cha Mungu kipo, sura za Mtume zipo, na alikuwa anaendelea kutiririka mwalimu. Mwalimu wa kwanza alikuwa anatiririka na wa pili. Wamekatiza mada walimu ili kupokea ujumbe tulioletewa kwamba kuna watu wanataka kuuliza maswali ili wajue kinachoendelea dhidi ya Uislamu, dhidi ya dini ya Uislamu, dhidi ya Qur'ani, dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa meza ya maswali ile pale, kama alivyoeleza Sheikh Mbogo, sisi hatukuja kushindana. Uislamu sio dini ya kushindana, wala hatukuja kuiattack dini ya mtu. Uislamu sio dini ya kuattack dini za watu au kulazimisha watu wawe Waislamu au kutukana dini za watu au kujadili imani za watu. Uislamu sio kazi yake hiyo. Uislamu unatakiwa utangazwe. Atakayekubali na kumwamini Mungu na kuamini kwamba Uislamu ni dini, ni salama kwake na ni amani kwake duniani, kaburini kwake na siku ya Kiyama. Atakayesema mimi sitaki Uislamu, Mungu ameshatoa majibu ndani ya Qur'ani. Hapana kukalaishana, hakuna ruksa ya kumkalaisha mtu katika dini. Sisi tunamwacha, kazi yetu ni kufikisha. Mwenye mamlaka ya kumhukumu mwanadamu ni Mwenyezi Mungu. Wewe utakwenda hapa, wewe utakwenda hapa. Kama anavyotoa riziki kwa kiwango, kila mmoja wetu hapo Uislamu Mungu amemkasimia riziki kama anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Huwezi ukalaumu, mbona mwenzangu umempa gari hujanipa? Kuna watu hapo wanahangaika na maisha usiku kucha, hata nyumba ya kujenga kibanda cha matofali ya yeye matope tunachanganya, ameshindwa kujenga. Lakini kuna watu wamezaliwa wanapambana na maisha, wali kwake ana gari kama sita, mke wake ana gari ya kutembelea, yeye ana gari ya kutembelea, mtoto akizaliwa ana gari ya kuendea shule, anasoma shule anayotaka, chuo anachotaka, anakula anachotaka. Mimi na wewe tunakula tunachopata, sio tunachotaka. Tukishindia miogo ya kuchoma ndio hiyo hiyo, alhamdulillah. Tukishindia mahindi, alhamdulillah. Yani tunakula tunachopata. Sasa kuna watu Mungu kawajalia wanakula wanachotaka, wanasoma shule watoto wanayotaka, anasafiri kwenda anapotaka, anavaa nguo anayotaka na ananunua gari anayotaka. Hizo zote ni wema za Mwenyezi Mungu, umpa mtakaye, umnyima mtakaye. Sasa huwezi ukamlazimisha Mungu au kulalamika, Mungu wewe, mbona Abdalla umempa gari, mimi natembea kwa miguu? Vinginevyo Mungu, mimi naitisha maandamano ya kuandamana kukulalamikia Mungu, kwa nini unatoa riziki kwa upendeleo? Mungu anatoa kwa yule anayetaka kumpa na anamnyima anayetaka kumpa. Na kuna watu, kwa sababu Mungu katuumba na tujua, inawezekana Mungu anaona nikikupa pesa itakuwa shida mitaani kwa wake za watu na watoto za watu. Mungu anakupa riziki ya kula tu basi. Ndio kweli. Kuna watu Mungu anaona akikupa pesa itakuwa shida kwa vijana wa watu. Inaweza wewe kwa kazi yako ni kutesa watu mitaani, kuweka lock up watu kwa pesa yako, kutishia watu maisha kwa pesa yako. Mungu anaona bora tukupe riziki ya kula tu, usije ukakufuru wewe. Wewe utakula tu, hapana kukupa cha ziada. Sa Mungu ndio katuumba na anatujua. Mungu anatujua Waislamu sote. Na Waswahili kuna lugha moja wanasema, pata pesa tujue tabia yako, kosa pesa tujue tabia ya mke wako. Na kuna watu wanasali msikitini, yawezekana hana hela tu, yaani anasali kwa kusikitika sana, anakuwa mnyenyekevu kwa Mungu na kwa watu, hana hela. Akipata hela msikitini haonekani. Wako watu wa namna hiyo. Na kuna watu wanasali kwa sababu amezeeka tu basi, ameshindwa kufanya yale maasi anayotaka kuyafanya. Sasa anaona bora arejee kwa Mungu. Lakini nayo ni bora zaidi ukiona umri umekwenda, hata kama ulikuwa unafanya maasi ukarejea kwa Mola wako, ni bora zaidi kuliko mtu anazeeka mdomoni meno hana, amebaki mauli kama kotapini za baskeli, lakini bado mtu huyo anakwambia wewe usinifanyie mchezo tena, usilete mzaha. Wakati wangu mimi nilikuwa ukatizi mbele yangu, ungekula vichwa mpaka ukashangaa. Wallahi billahi, ungekula vitasa mpaka ungeshangaa. Ukimwangalia mzee kapinda mgongo, Lakini bado anatamani maasi. Akiona mtoto wa kike kapita mbele yake anasikitika, anasema wewe binti una bahati, enzi zangu usingepita usingekuwa salama. Yaani yeye inaonekana anatamani kuzini, lakini hana uwezo kuendea zinaa. Na wengine hawazini si kwa sababu wanamuogopa Mungu, hawazini kwa sababu hawana pesa ya kuhonga wanawake. Anakuwa hazini, pata pesa tujue tabia yako. Wengine hawazini kwa kuogopa ukimwi. Wewe sio mcha Mungu. Mcha Mungu anapaswa aache zinaa kwa kumhofu Mwenyezi Mungu. Yaani akitaka kuzini anaona Mwenyezi Mungu amesema tusikaribie zinaa, mimi sizini, nitakwenda kwa mke wangu, nitapaliza matamanio. Sasa kuna watu wa matabaka ya namna hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke katika mafungu ya waliokuwa wacha Mungu, na tumche Mungu kweli kweli kwa dhati wa kumcha Mwenyezi Mungu, na tufanye yale anayotaka Mungu, tuache aliyokataza Mwenyezi Mungu. Meza imependeza. Naona kuna maswali. Ndugu yangu, hebu mpe maiki huyo tumsalimie. Mpe maiki. Washa maiki mwalimu.
Naam, nimewasha.
Aya, mpe ndugu yetu tumsalimie. Alafu asogee kwenye meza, asiogope. Meza haina shoti ya umeme. Waislamu wamekodi meza, kiti. Lengo ni kujenga udugu wa pamoja, mapenzi ya dhati na uzalendo wa hali ya juu, kuonyesha kwamba Uislamu sio dini ya ubaguzi. Mpe kaka yangu, sijui mdogo wangu. Kaka, jitambulishe jina nani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hatukuja kuuliza maswali, tumekuja kwenye mhadhara na kuangalia.
Kuangalia eh? Haya, ubarikiwe shehe wangu. Na mwenzangu hapo na ndugu yetu, ubarikiwe sana inshallah.
Asanteni.
Haya, kama kuna mwingine anataka kuuliza maswali, nafasi ya maswali bado ipo, muda bado upo. Tunakaribisha maswali ya wazalendo wa Yesu, wazalendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meza ile pale. Kabla sijampa mwalimu mwingine tena apandishe mada na somo. Meza ile pale. Meza ipo kwa ajili ya maswali, na hii ndio dini. Huwezi wewe kuhubiri watu usiulize maswali, haiwezekani. Haiwezekani utangaze dini isiyo na maswali. Yaani ukimwambia mtu maswali, unamwambia andika sanduku la posta 223 Mbagala. Hapana, hapa kwa hapa maswali. Kama mtu amedanganya, mwalimu wangu mwambie mwalimu amedanganya, hakuna andiko linalosema hivyo, hakuna mtume aliyesema hivyo. Kwa hiyo maswali tunayasubiri hapo, tunasubiri maswali kabla jua halijakwenda ukingoni, hatujapeleka mada nyingine. Tunaomba maswali, kama kuna mtu ana swali, awe Muislamu awe sio Muislamu, kwa sababu hapa tupo kwa ajili ya maswali ya dini na dini zote tunaruhusu maswali, ndugu zanguni. Haya, tunamwona ndugu yetu hapo anakuja kwa ajili ya kuuliza swali, naona. Aha. Hebu mpe maiki huyo.
Assalamu alaikum
Wa alaikum salam.
warahmatullahi taala wabarakatuh. Kaifa haluka?
Alhamdulillah. Shekhe wangu jina nani?
Jina langu naitwa Salum Kondo Mtopewa, maarufu Skadi, dini Muislamu, kabila Mzalamu.
Asante bwana Skadi.
Yeah.
Naam. Una swali gani kakangu Skadi?
Na swali
Ndio.
langu mimi moja tu.
Ndio baba.
Mimi katika enzi ya ujana wangu nilibahatika kupata mtoto ambaye ni wa kike, ambaye nilitembea na mwanamke ambaye ni Mkristo.
Ndio. Ulizini.
Maana nimezini.
Ndio.
Sasa je, kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, je, kweli yule anasini wa kwangu?
Vizuri.
Swali langu ni hilo.
Jamani, ndugu yetu ameuliza swali zuri sana, na anaweza kuwa anauliza swali sio kama yeye, ila anauliza kwa niaba aone afundishe watu. Watu wasije akasema yule bwana mzinifu. Kwa kweli ameuliza swali mjarabu kabisa kwamba yeye, mimi nilivyomuelewa, Na naamini si yeye, ila ametengeneza swali yawezekana ili jamii ijifundishe kwamba yeye alizini na mwanamke ambaye si Muislamu. Na tunaposema zinaa, hata Muislamu ukizini naye ni zinaa tu, kama sio mkeo wewe ni mzinifu tu. Kwa hiyo baada ya kuzini na ule mwanamke akazaa mtoto. Je, mtoto yule ni mali yake? Mimi ni mwenyekiti tu na walimu. Sheikh Mbogo, hebu tusaidie swali. Umemsikia nafikiri ndugu yetu anaitwa Skadi. Aha. Anakuja mwalimu Mbogo atusaidie jawabu. Je, ni mtoto wake? Naam. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yetu ameuliza swali, lakini swali lake ana maana ya kujenga kwamba tusimtafsiri kwamba alichouliza ni kweli kakifanya. Tumdhanie hivyo, tumdhanie hivyo. Kwanza dunia,
Naam.
hebu kwanza tuanze na hiyo 24:2 Qur'an.
24:2 Qur'ani,
Naam,
Surati Nur.
ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Mzinifu mwanamke
Kwanza Mungu anasema mzinifu mwanamke
na mzinifu mwanaume,
na mzinifu mwanaume.
mpigeni kila mmoja katika wao mijeredi bakola 100, wala usiwashike kwa ajili ya huruma katika kupitisha hukumu hii ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ampe kwanza maiki tumjibu. Naam. Hebu nikumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Salum Kondo.
Ah, Salum Kondo. Wewe ni Muislamu kwa namna ulivyojitambulisha. Mungu hapo anasema mzinifu mwanamke na mwanaume afanyeje?
Hebu rudia tena.
Ampe arudie. Dunia baba, rudia.
Mzinifu mwanamke
Mwenyezi Mungu anasema mzinifu mwanamke.
na mzinifu mwanamume, mpigeni kila mmoja katika wao mijeredi bakola 100, wala usiwashike kwa ajili yao huruma katika kupitisha hukumu hii ya Mwenyezi Mungu.
Aha. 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 Mpe. Mwenyezi Mungu anasema mzinifu mwanamke na mwanaume tukiwakamata tuwapige nini?
Mijeredi 100.
Uko tayari tukupiga mijeledi 100 kuanzia sasa?
Niko tayari kwa ajili ya Uislamu.
Uko tayari eh?
Takbir.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Kwa hiyo jibu kwanza ni hapo. Yaani akipatikana mzinifu hata kabla hajazaa ni fimbo tu. Yaani ndio jibu la kwanza hilo ambalo unatakiwa ujibiwe. Sasa nije kujibu swali lake. Ameuliza, hebu mpe maiki msomaji. Kauliza swali lake kwamba je, yule mtoto ni mwanae kisheria ama si mwanae kisheria? Kisheria si mwanao kwa sababu ni mtoto wa nje ya ndoa. Na hata kwa mujibu wa Uislamu, kwa sababu ni Muislamu nitakujibu tu short. Kwa mujibu wa Uislamu, mtoto wa nje ya ndoa harithi, hamrithi baba yake, yani ndio maana yake. Yaani ikiwa yupo mtoto, na hapa pia hata kina baba wafahamu, usikubali kuzaa nje ya ndoa, kwa sababu kwanza utakuwa umemkosesha mwanao haki. Huyu mtoto ana uwezo wa kumrithi mama yake, ila si baba yake, kwa sababu si baba kisheria. Japo kuna maelezo ambayo si sahihi, kuna watu huwa wanasema, lakini mimi sijapata usahihi wake, kwamba mtoto wa nje ya ndoa hata baba mwenyewe anaweza akamuoa. Ah, mimi sijui. Yaani mtu asije kadhania hivyo, mimi hiyo sijui, yaani mimi sina. Labda kama kuna mashehe wengine watasema kwamba kuna watu huwa wanaongeza hayo maneno, lakini kisheria kwamba yule anakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini anazo haki, ila umemkosesha haki kwa sababu amepatikana nje ya utaratibu. Lakini pia kwa sababu umemkosesha haki yake, kwa hiyo inatakiwa kwa fatwa za mashehe kwamba mtoto yule, kama wewe baba si wa baba wa kisheria, inawezekana kama una mali mgawie cha kwake kabisa achukue, kwa sababu kama utakufa wale watoto wa halali Hawawezi kuingizwa katika mgao sawa na huyu mtoto ambaye yuko nje ya ndoa. Hizi ni fatwa pia za mashehe wanavyuoni wanapotuambia. Lakini cha msingi ni kwamba mtoto wa nje ya ndoa hamrithi baba yake, kwa maana si baba wa kisheria, ila ana uwezo wa kumrithi mama yake. Hebu mpe maiki kwanza. Umeelewa hapo?
Hapo nimekuelewa.
Umeelewa eh? Asante, nirudishie maiki. Nimalizie kwa kusema
Na swali lingine naniongeza kidogo ili nipate faida.
aya, sawa.
Nilikuwa nauliza swali lingine la pili.
Aha,
Mimi nilikuwa na baba yangu ambaye anaitwa Salum Konda Mtopelwa, lakini hivi sasa ni marehemu.
ndio, ndio, ndio,
Lakini baba yangu kalisi kupitia kwa baba yake.
ndio, ndio,
Baba yake amefariki, ndio maana baba yangu mimi kalisi.
ndio,
Lakini katika baba yangu yule alikuwa na wadogo zake sita.
aha,
Lakini katika wadogo zake sita wale, baba yangu mimi amefariki, wamebaki wawili.
ndio, ndio,
Lakini katika wawili wale waliobaki waligawana mali.
ndio, ndio,
Kabla baba yangu hajafariki, wakawana msimamizi wa mirathi.
ndio,
Sasa katika zile mali waligawana, sasa hivi kuna baba yangu mdogo zile mali anazuia katika upande wa baba yangu.
ndio, ndio.
Je, mimi na haki ya kudai kama urithi wa baba yangu?
Aha. Kwa hiyo baba yako huyo ambaye tayari ameshakufa alisharithi mali, maana yake alimiliki, sio maana yake?
Good.
Mpe huyo Qur'ani 4:11.
Qur'an 4:11
11. Ndio.
inasema 4:11 Qur'an surati An-Nisa.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu,
Aha. Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu.
mwanamume apate sawa na sehemu ya wanawake wawili,
Kwanza mtoto wa kiume apate mgao sawa na watoto wawili wa kike.
na ikiwa wanawake ni wawili au zaidi ya wawili,
Ikiwa wanawake ni wawili au zaidi ya wawili.
basi watapata theluthi mbili za mali aliyoacha maiti.
Unaona? Kwa hiyo ikiwa ni wawili ama zaidi ya mmoja watapata theluthi ya mali alizoacha marehemu. Aha.
Lakini akiwa mtoto mwanamke ni mmoja,
Lakini ikiwa baba ameacha mtoto, yani marehemu ameacha mtoto ni mwanamke alafu ni mmoja huyo mtoto,
basi apewe nusu.
huyo mtoto anatakiwa agawiwe urithi, apewe nusu ya mali. Aha.
Basi apewe nusu na wazazi wake wawili, kila mmoja wao apate sudusi, sehemu ya sita ya mali aliyoacha maiti.
Ndio. Unaona? Kwa hiyo hapo kwanza, hiyo ni aya ambayo inatumika katika mirathi, imeweka vigawanyo vyote, kwa sababu wewe ni mtoto wa huyo baba yako ambaye amekufa, aliacha mali, kisheria unatakiwa urithi. Tena kama mtakuwa umezaliwa wewe ni wa kiume na yupo wa kike, hata wawe wawili, maana yake wewe hapo wa kiume unachukua mafungu ya watoto wa kike wawili, ndio mgao wako ambao unatakiwa kupea. Lakini ikiwa labda ungekuwa wewe si mwanaume, angebaki mwanamke, maana yake ile mali pia ingegawanywa. Kama mtoto wa kike angepewa nusu, alafu wengine wakarithi vingine kulingana na mgawanyo ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Hiyo aya ni ndefu hapo, imeelezea masuala ya mirathi. Kwa hiyo kisheria, hizo mali alizoacha baba yako una haki ya kurithi wewe, kwa sababu ni mali alizoacha marehemu baba yako. Mpe maiki. Umenielewa hapo?
Nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru kwa hiyo.
Sawa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kwa ajili ya Mungu tupo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kesho tunahitaji hapa tupate waya, na kuna jukwaa limeshatengenezwa, kesho litawekwa hapa la kupanda wahubiri, na vile vile kesho kamera zitakuwa mbili, mkutano mpaka siku 7. Na kuna baadhi ya wachungaji wametuma message hapa, wanasema walikuwepo lakini kesho watakuja. Kuna mchungaji mmoja anasema kesho atakuja athibitishe uungu wa Yesu ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Tutamshukuru kama upelelezi utakuwa umekamilika. Sikakamilisha zoezi kwamba Yesu ni Mungu. Mimi sitopinga wala wahubiri kwa watopinga. Kama andiko lipo, Kama hakuna tutapinga. Huu ndio ukweli wa dini. Kwa Waislamu, ndugu zangu, mimi nakuombeni kutokana na gharama za mkutano, uendeshaji wa mkutano ni gharama kubwa sana. Mmeona gari imetembea siku tatu, ni gharama. Lazima tukubali, hakuna neema isiyokuwa na gharama. Pepo lazima iwe na gharama. Kabla hatujauliza swali la mwisho, hatujafunga mkutano, wallahi mimi naamini kila mmoja anajijua alichotanguliza na anachotakiwa kutoa. Naomba tupate shilingi 500,000 kwa uchache kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma za mkutano. Sasa mtu akijiuliza 500,000 ya nini, nitakutajia bajeti hapa, unaweza ukasema kweli mkutano unastahili pesa. Jukwaa kukodi, hivi vyombo tunakodi, hatuna vyombo. Vyombo vyetu vyote tulishakula mabomu vikachukuliwa. Vyombo hivi tunakodi vyote. Hapa cha kwetu ni kamera tu, lakini vyobaki vyote ni kukodi vyote, siku 7. Kwa ni hela nyingi. Kwa inshallah mimi sitaki kusimama na kusema mengi. Leo sihitaji kuvutana, kila mmoja ni Muislamu. Sheikh, naomba uweke begi hapo la hela, naomba tutoe sadaka kwa ajili ya Mungu. Utoe tu kwa ajili ya Mungu. Ujifikirie, wasiokuwa sisi, angaliani mikutano yao waliofanya na mambo waliyofanya pale, na Waislamu wangapi wameingia pale na wakatolewa imani na itikadi ya dini. Alafu wewe dini yako unaipa nini? Na ufikiri kwamba umepoteza vingapi? Mimi naomba usipite, muda utakwenda sana. Weka hapo, kila mmoja atoke alikotoka. Kina mama weka huko nje ya waya. Kina mama kusanyeni sadaka zenu inshallah. Kila anayetoa tutaomba dua ya kufunga. Na mama, mnapotoa sadaka weka nia, mwambie Mungu, natoa sadaka, sadaka hii umjalie mume wangu ongeze mke wa pili inshallah. Ni dini mama zangu, mtafanyaje? Ndio dini hii dini. Kwa naomba Waislamu, wallahi toweni, hasa vijana wa Kiislamu, mayoyo, vijana mnaovaa jinzi, mayoyo mnavaa laba kubwa, hebu toweni kwa ajili ya Mungu. Mna mambo mengi mnayofanya, na kina mama mtatoa huko. Jamani, nyuma huku sijaona watu, kina baba kule, hebu tusogee tugombanie sadaka, alafu itahesabiwa, tutatangaza hapa hapa, kwa sababu hakuna agenda ya siri kwenye sadaka. Kwa tutoe sadaka, kila mmoja atoe sadaka alicho nacho. Hebu toa tu 2000, 5000, 10,000, 1000. Wewe toa tu. Mlipaji ni Mungu, wala sio Mwaipopo, wala hakuna atakayelipa shaka wangu. Wewe toa, kesho mandhari ibadilike biidhnillah. Tuendelee kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini ya Mungu inadhalilika. Dini ya Mungu, nilikuwa Tabora mwezi wa Ramadhani, ni aibu Waislamu, ni aibu. Na tukitoka hapa tumealikwa Tanga mjini, Tanga Mshoto, Tanga Muheza, tutakuwa Tabora. Ili kazi imeanza. Lakini mikutano hii tunataka tueleze wazi. Ndugu zangu watu wa serikali, najua hapa mpo. Tunaeleza wazi kabisa, hii mikutano sio ya kushambuliana watu, wala sio mikutano ya kisiasa, mikutano ya dini. Tupeni nafasi watu wa dini tumtangaze Mungu. Wale Wakristo wanataka kumjua Mungu wale, ndio maana wanakuja pale kuuliza maswali. Kwa ndugu zangu, tutoe turudi tulipokaa, alafu tupeleke matangazo mengine na tuendelee kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale walioko nje ya nchi kama watahitaji kuchangia, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. La pili, ndugu zangu Waislamu, watu wengi nataka nikuelezeni, mimi nilikuwa mchungaji wa kanisa la Free Pentecostal Swedish Tanzania, na inshallah kesho nitakuja, siku ipo nitakuja kueleza historia yangu pale mezani, nitaieleza, sababu watu wengi ukizungumza, hata baadhi ya Wakristo wanasema wale waongo wanajisilimisha, wanajisilimua, wanajisilimisha, wanajisilimua. Yaani tujisilimue sisi, tujisilimishe sisi, eti tujisilimue sisi. Uislamu haufanyi umuhimu wa namna hiyo. Ndugu zanguni, mimi nilikuwa mchungaji na Ukristo nimeusoma kweli kweli na ujua. Nimesoma philosophy, nimesoma theolojia, nimesoma psychology Bigabilo Kigoma 4 years. Na ujua Ukristo. Na ujua ndio ulionilea umenikuza. Baba yangu nimemzika kwenye Ukristo. Na ujua nguvu yake yote naijua, kazi yote naijua. Mimi nilikuwa Zanzibar, nimesilimu nikiwa Malawi Blantyre, nimerudi Zanzibar, Leo ni Muislamu na ujua na naapa kwa dini ya Mungu, kama Uislamu ungekuwa dini ya uongo, Mwaipopo ningerudi kwenye dini yangu, kwa sababu generation yangu yote ni Christians, na nikirudi hata leo nitakuwa multi billionaire, kwa sababu Biblia naijua. Na mtu niliyekuwa naye wakati wa nyuma, muulizeni mzee wa upako Lusekelo, anaitwa Anthony Lusekelo, muulizeni tulikuwa naye wapi. Leo watu wamekuwa wakiingia katika dini zingine kwa kudanganywa eti wataombewa, wanapewa mafuta ya upako. Amjui, nitakuja kesho kuelezeni siri ya mafuta, wallahi nitakuja kuelezeni hapa. Amna lolote kama dua na mafuta. Mungu ameyataja mafuta ndani ya Qur'an, kayataja ndani ya Qur'an. Na katika watu waliopewa neema, Waarabu wamepewa neema. Kwa bahati nzuri nchi zote za Kiarabu tumefika na tumeona. Hao mitume tunawazungumza hapo kina Yahya, na shangaa wazungu Yahya bin Zakaria ambaye Wakristo wamwita Yohana Mbatizaji, yeye ameishi na amezaliwa Damascus, au sio shekhe? Na kaburi lake lipo mpaka leo pale Syria, Damascus, si nchi ya Waarabu hiyo. Tunapomsema Musa amezaliwa Afrika hapa Misri, na utume kapewa hapo Sinai. Alikimbia baada ya kuua mtu, akaenda Madian kwa mzee Shuaib. Madian ya zamani, sasa hivi Lebanoni, hiyo ni Arab country. Kuna Ulaya hapo. Unapomsema Nabii Sulemani na baba yake, hawa wote wamezaliwa hapa Palestine. Msikiti mkubwa Baitul Muqaddas ulijengwa na Nabii Sulemani, sio Arab country hiyo. Tunaposema mitume Yesu, mama yake, historia surati Mariam inasema alijitenga kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas, sio mashariki ya kati hiyo, Middle East. Tunapomsema Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, nabii aliyeugua kuliko mitume wote, kuliko wanadamu wote, akaoza, akaliwa mwili wake ukawa unatoka funza. Huyu amekaa nchi moja inaitwa Omani, mji mmoja unaitwa Salala. Nimefika kwa macho yangu, Mungu ni shahidi, na nimeyaona maji aliyokunywa Ayubu. Ipo sehemu na sehemu alipokuwa amekaa nimesali raka mbili, kaburi lake liko pembeni. Kuna aya ya Qur'ani surati Swad sura 38 aya 41, ipo aya ndani ya Qur'ani surati Swad. Ayubu alimwambia Mwenyezi Mungu, shetani amenitia uzia na kuomba wewe Mola wangu uniondoshe maradhi haya. Mungu akamwambia Ayubu, harakishe mguu wako, maji yatatoka. Maji yakitoka kunywa, wape na jamaa zako. Maji yao yapo mpaka leo, ndio maji aliyokunywa Ayubu. Ayubu akapona. Arab country. Salala ni mji ambao uko boda ya Yemen na Oman. Upo mji watu wake kama Maafrika hivi. Nimekwenda pale, nimepaona, ipo. Aya, tunataka nini sasa Waislamu? Kama dini ya uthibitisho wa namna hiyo, tunataka nini? Kuna watu nawaona wanatoka mpaka Zanzibar, wanakwenda kule kwa Mwamposa Tanganyika Packers, wanakwenda kuombewa kwa mafuta tu. Sasa kwa bahati nzuri mafuta hayo watu wengi hawajui. Inshallah leo juma ngapi mwana? Nataka nikupeni ahadi. Leo juma ngapi? Jumatatu leo, Jumanne, Jumatano au Alhamisi. Yale mafuta yatakuwa yameingia nchi hii. Na tutakuleteni hapo wote mtayaona. Yale mafuta yanatoka Middle East, mtadanganywa bure. Au mafuta yanatoka Middle East ambayo Mungu ametaja na Qur'an. Mafuta hayo yako hapa Tanzania mengi yanatoka Spain, yanatoka na Italy. Hayo ni feki. Yako aina tatu. Daraja ya kwanza, ya pili na ya tatu. Grade 1, 2, 3. Sasa yatakuja grade 1 mtaiona kwa macho. Mafuta hayo watu wa aina mbili, wa aina tatu hawataki kuyapaka. Mtu anayefanya kazi ya uchawi, yani wale wanga nyau nyau hawapaki. Mtu wa pili, mwanamke alikuwa kwenye siku zake asiyapake. Mtu wa tatu alielewa pombe. Ukipaka tu unakula mweleka hapa hapa. Na kama yuko mchawi ajiandae. Mungu akijalia tuseme inshallah. Na yakija sio biashara, sio business. Kuna watu wanafikiri wanataka kukufuru kwa maradhi ya kishetani hata ya kawaida. Nitakuelekeza namna ya kutumia. Utapata kwa sadaka tu, kama ile transporter yake utalipia kwa sadaka shilingi 3000 tu ile chupa. Tuseme inshallah. Kwenye watu wenye maradhi ya sukari za kupanda, pressure, cholesterol, utakuwa unakunywa kijiko kimoja. Kuna wengine watakuwa wanapaka. Watu wana maradhi ya kushtuka usiku, wakifanya kazi hawapati pesa, akipata pesa haikai, akifanya biashara akipata hata bilioni na kuisha.
Hayo yote tutakuelekezeni, lakini hapa hayapo, wala leo hayapo, wala kesho hayapo, kesho kutwa hayapo. Mungu akijalia, yako njiani, yanakuja kwa ndege, yatapekiwa kwenye chupa zake, yataletwa hapa, kila mtu atayaona. Tuseme inshallah. Tunafanya hivi ili kuwapa utulivu wazee wetu, na nitaomba nitawapatia watu watano bule, masikini watano wakatumie, walete ushuhuda hapa, wataleta ushuhuda hapa. Jamani, muda umekwisha, saa 12 eh? Shehe, naomba tufungie mkutano kwa dua, tusivunje sheria. Tunatii sheria bila shuruti, mabwana, au mnasemaje Waislamu? Tunatii sheria bila shuruti. Hebu mpe swali huyo mara moja tuondoke, kwa sababu kibali chetu kimesha saa 12 na inshallah kesho tutaongea na OCD baada ya saa 12 tutaendelea, au tuishie mwisho saa ngapi Waislamu? Saa 2 eh? Baada ya sala isha. Wanasema saa 2 mikono juu. Inshallah tushushe. Aya, kwa hiyo kesho Mungu akijalia tutaendelea mpaka saa 2, lakini kwa ruksa zao. Kuna mtu huko, hebu mpe maiki haraka.
Anayo.
Aya, mpe ndugu yangu.
Naam, naitwa Saidi Sultani Mkote au
Jina nani? Saidi Sultani, dini gani?
Muislamu.
Swali.
Na swali
Ongeza sauti.
langu kwamba Muislamu anaweza kumuua Mkristo bila sababu. La pili, je, Muislamu anaweza kumuita Mkristo shetani bila sababu? Pia Muislamu anaweza kuua bila sababu?
Au maswali ndio yale mambo yanatengenezwa na Mayahudi. Kwanza Uislamu umekataza kuiua nafsi bila hatia, bila sababu za msingi. Kwa Muislamu kumuua Mkristo ni haramu, haifai. Kwani hao Wakristo Mtume hakuwakuta, aliwaua? Hao ni watu wanaotengeneza chuki dhidi ya Uislamu. Ionekane Waislamu kazi yao kuua watu. Uislamu hauui Mkristo, hata awe Yahudi hauruhusu kumuua. Anatakiwa ahubiriwe awe Muislamu, na kama hataki anayo haki ya kuachwa na kupewa ulinzi na kulinda hata mali zake. Muda umekwisha eh? Hebu tusomee 9:6 Qur'ani. Shembogo ananikumbusha hapa. Fanya haraka. Alafu anasema kumuua na kumfanyaje shehe?
Na kama mmoja wa washirikina akikuomba mlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
Na kama mmoja wa washirikina ambao si miongoni mwa waumini wa Kiislamu akikuomba asikilize maneno ya Mungu, mfanyeje?
basi mlinde asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mlinde asikilize maneno ya Mungu. Endelea.
Akitokubali usimlazimishe wala usimzuru,
Usimlazimishe kwamba lazima awe Muislamu, wala usimzuru. Wewe unamzuru umepata wapi? Endelea baba.
bali mfikishe mahali pake pa amani,
Mfikishe mahala pake kwa amani, kwa kuwa
kama hataki kufuata Uislamu.
kama hataki kusilimu Mkristo muache.
Na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua.
Kwa hao, kwa sababu Wakristo ni watu hawajui maskini. Aya, umuue wa nini? Mngewaua Wakristo kina Mwaipopo tungesilimu. Kwa sababu kaingekuwa ni hukumu ya kuua Wakristo kina Mwaipopo tungesilimu. Ni maneno ya kutengeneza watu wanaochukia Uislamu, ionekane Uislamu kazi yake kuua. Kwa hiyo mara sijui hakuna kumuua Mkristo hapa. Tena akija hapa Mkristo mpeni ulinzi, na akitaka maji mpeni anywe, kama ana njaa mpeni na chips yale. Wallahi billahi mpeni. Sisi ni watu wa amani. Kwa hiyo Shembogo, maliza na dua inshallah. Shekhe malizia. Ustazi, tufungie mkutano wetu kwa dua inshallah, wote tuitikie amina ili tuendelee na mambo mengine.
Aisha. Allah. Amin, amin, amin. Inshallah tena yako bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma nas'aluka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
اللهم انا نسألك إيمانا مستقيما فضلا دائما ورضا رحمة عاقلا كبيرا سعيا مشكورا الدعاء مستجابا لقاء نصيبا وجنة الفردوس مقيما نعيما برحمتك ارحم الراحمين. لا إله إلا الله جل الجبار الرحيم القهار الجواد الكريم الرؤوف الرحيم المستعان سميع المجيب. يا الله تقبل دعانا. اللهم هو علينا سكرات الموت وارزقنا الله قبل الموت توبة وعند الموت شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله وبعد الموت جنة نعيما مقيمة برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.
Inshallah kesho muwahi mapema saa 9.
Inshallah tuko hapa Mbagala katika uwanja wa Mbagala Kizuiani inshallah.
Tunaomba vijana wenye nguvu watusaidia majukwaa yageuzwe kabisa. Kesho tutakaa kwa mfumo upande huu na upande huu, kwa sababu kamera kidogo inashindwa kuchukua kule kwa msomaji kulingana na mwanga wa jua.
Inshallah.
Kwa hiyo leo tutageuza. Naomba vijana, wale vijana.
Lakini kesho mapema saa 9 kamili hadhara itakuwa inaendelea.
Nafikiri huu ndio mkutano wetu tumemaliza inshallah. Hawa ni waumini wa Kiislamu ambao sasa wanatawanyika katika eneo la muhadhara hili.
Na ndugu jamaa, rafiki, baba, kaka, dada, basi wakamate tuje nao uwanjani siku ya kesho ili tuweze kupata mazuri zaidi inshallah.
Ni magharibi sasa tunakwenda kuzalisha. Ndugu yangu Muislamu, hii ni sadaka kidogo imetolewa.
Na imani na naamini Mwenyezi Mungu atazidi kufanya wepesi, na ndugu yako anataka kufanyia wema Uislamu, basi njoo naye hapo uwanjani siku ya kesho, atakuwa na imara kabisa wahadhiri wengine wengi inshallah.
Kama una chochote cha kuweza kuchangia, unaweza ukachangia kwa namba yetu ya WhatsApp iko hapo. Mkutano hapa utakuwa kwa siku 7 mpaka Jumapili tarehe 24 inshallah. Na huu wote ndio uwanja wa eneo la Mbagala. Tumekwisha maliza mkutano wetu, hivi Waislamu wote wanaanza kuondoka inshallah. Kesho tutaendelea mkutano hapa. Ndugu yangu Muislamu, tufuatilie, una subscribe na comment katika channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Tunachoomba ni kwamba kama utakuwa na chochote kuchangia inshallah, ili kuendeleza mkutano huu, na kama unavyoona tunubali linahamishwa, tunahitaji kesho tuweke vizuri hapa na maendeleo yaende vizuri. Unaweza ukachangia kupitia channel yetu ya YouTube Sheikh Mwaipopo TV. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo, unaweza ukatupigia popote duniani ulipo, popote ulipo duniani inshallah. Ni mimi mhubiri wako, mtangazaji wako Sheikh Mwaipopo kutoka jiji la Dar es Salaam. Bye bye.